Mimi nilikuwa nimepanga kuongea tu mambo ya Trump, but nitaguzia mambo ya education kidogo, alafu nimalize na ya Trump. Mambo ya education ya Kenya, we were on the right track. Kibaki alikuja akatuweka on the right track in terms of our education. Uhuru aka maintain. Ruto amekuja ku dismantle our education structure and to make education useless. Right now as we speak, ukiuliza mwalimu, we ni mwalimu wa secondary ama primary, hajui. Ukiuliza mwanafunzi, we unasoma secondary ama primary, hajui. Our education is in a shambles. HELB ilikuwa kitu mzuri, Higher Education Loans Board ambayo sisi tulitumia. Higher Education Loans Board haikuwa inabagua, uwe tajiri uwe maskini, wewe chukua loan ya Higher Education Loans Board, ukimaliza masomo uanze kulipa. Hata mimi bado nadaiwa 187,000. HELB ilikuwa kitu mzuri, haikuwa inabagua, lakini saa hizi Ruto ametuletea kitu ingine, band 1, band 2. Hii ni bandi ya matajiri, hii ni bandi ya maskini, hii ni bandi ya nini? Wacha niulize, kama wewe ni tajiri, nini itakufanya ukose kuhongana mtoto wako awekwe kwa bandi ya maskini? Si matajiri wote watafanya hivyo? Nani atataka awekwe kwa bandi ya matajiri? That is why as we speak, watoto wa Kibera, watoto wa Mathare, watoto wa Mukuru kwa Njenga wako kwa bandi ya matajiri, na watoto wa Karen, watoto wa Lavington wako kwa bandi ya maskini. Hapo ndio Ruto ametufikisha. Our education system is in shambles right now. It is chaotic. People don't know what is going on. Parents are confused. Teachers are confused. Nobody understands what is going on. Nobody understands what CBC is. Sasa unaletewa mzazi, kama mzazi unaletewa nyumbani, mtoto anakuja jioni wa grade 6 na assignment, na inafaa we mzazi mfanye na yeye according to CBC. Ati inasema with the help of your parent organize a crusade and preach, record a video and bring to school. We mzazi usaidie mtoto ku organize crusade kwa village, umrekodi video akihubiri, arudishe shuleni. Hiyo inasaidia nini mtoto in future? Inasaidia nini? What does it help? Inasaidia nini? Wakati mtoto wa grade 6 wa China anajifunza this is an accelerator, this is a brake, this is an engine, this is a wewe hapa unajifunza kuhubiri. Wewe hapa unajifunza the body parts of a locust. Say the head, head, thorax, thorax, legs, legs. Locust itakusaidia nini in future? What does it help? Na mtoto wa China wa the same grade anajifunza accelerator, say accelerator, say brake, say engine, say cabin. Na sisi tunajifunza body parts of a locust. Our education, wewe si wewe ulijifunza body parts of a locust in school? Saa hizi body parts of a locust inakusaidia nini? Tuseme tu ukweli. Inakusaidia nini? Si wote mlijifunza body parts of a locust? Si mlijifunza? Inawasaidia nini? Si nyinyi mlijifunza CRE? Inawasaidia nini? So we must lazima turekebishe education system yetu ikuwe designed ya kutusaidia. Our education system is designed to produce laborers, nothing else. It is designed to produce only laborers. Our education system must be designed to produce innovators, to produce, yani education system yetu inafaa ikuwe designed kuproduce watu kama akina Bezos, watu kama akina Bill Gates, watu ambao wanafanya innovation. But education system yetu iko designed to produce laborers, watu wa kufanya kazi, watu wa kufanya kazi ya kuandikwa. That is how education system is and it is shambolic. Hata nimesikia mzazi mmoja hapa nyuma yangu akilia, Amekaa hapo na textbooks, anasema imemgharimu, imemgharimu sana hii education system. Na nafikiri Ruto anafanya hivyo kwa sababu Ruto does not value education. Wao umewahi kuona Ruto mahali popote anachangia mtu kusoma? Si mlikuwa mnaona tu akigawa mawheelbarrow? Ukimpelekea, ukienda kwake ukisema nimekosa university fees, alikuwa anakupatia nini? Wheelbarrow. He does not value education. That is why our education system is collapsing and it will become useless. Just imagine hii University Towers ambayo imejengwa hapa. Hii University Towers ilijengwa na Wachina. Hii na opposite hiyo university imeandikwa signboard kubwa, School of Engineering, University of Nairobi. Na University Towers inajengwa na Wachina. Kwani hii School of Engineering I produce engineers? Si it produces engineers? So hii education system yetu iko, it is in shambles and we must call out Ruto for ruining our education and ruining the future of our children. Wacha niongee mambo ya Trump dakika moja alafu nimalize.